Tena, lakini habari ya mjini ni MVP kutokea pale Ivory Coast sasa hivi anakipiga Msimbazi, Jean Charles Ahoua, mchezaji bora wa mwezi, huku Fadlu Davids kocha bora wa mwezi.
Nashukuru kwanza nimeipata hiyo taarifa, lakini sio kwa bahati mbaya, ni wachezaji na ni kocha ambaye ameonyesha uwezo. Ukimzungumzia Jean Charles Ahoua ndani ya mechi mbili amehusika na magoli matatu, assist mbili na goli moja, lakini assist tatu goli moja, yani unamwona amehusika na magoli manne, lakini ukiangalia hata lile goli unaliona limeingia katika magoli matatu bora hata kama ya mwezi.
assist tatu,
Kwa hiyo ukiangalia ni goli la mwezi pia goli bora. Yale magoli ukiliangalia alofunga Jean Charles Ahoua linanikumbusha goli aliyoshinda Ronaldinho akiwa pale Barcelona. Isipokuwa yeye Jean Charles Ahoua amewapunguza wachezaji wawili, Ronaldinho alimpunguza mchezaji mmoja akamchungulia goalkeeper akapiga. Kwa hiyo ukiangalia ni magoli ambayo ni ana ubora aloshinda Jean Charles Ahoua, lakini pia amesaidia timu katika mechi mbili katika assist 4 na assist 3 goli moja. Kwa hiyo ukiangalia pia katika ile mechi yake aliyocheza dhidi ya Fountain Gate, yeye ndo alikuwa man of the match. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya kuwa mchezaji bora wa mwezi. Lakini pia ukiangalia kocha wetu Fadlu Davids ndio kocha ambaye ana wastani wa magoli mengi katika mechi katika mbili walizocheza, magoli saba, lakini pia hajaruhusu goli. Kwa hiyo ukimwangalia kocha wetu amepata tunzo hii sio kwa bahati mbaya, kwa uwezo. Hakuna mshabiki hata mmoja, awe Yanga awe Azam awe Mtibwa, anaweza kulaumu tunzo hii. Hata wachambuzi wengi wamempongeza kocha, lakini pia wamesema katika tunzo za msimu huu za mwezi huu wale watoa tunzo wamepatia, sio kwa bahati mbaya. Tumeiangalia mechi hata na Yanga na Kagera, mchezaji bora ametoka Kagera, Nasoro Kapama, lakini ukiangalia ni zao la Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia Jean Charles Ahoua amechukua tunzo ya mwezi sio kwa kubahatisha, kwa uwezo wake. Mechi ya kwanza ameonyesha uwezo mkubwa, hata mechi ya pili ameonyesha uwezo mkubwa, na hata kocha wetu naye ameitengeneza Simba kwa muda mfupi, ameenda kuitengeneza kuwa ni Simba ambayo ya kiushindani. Hata juzi, mechi ya juzi umeona tulivyocheza na Al Hilal Omdurman. Al Hilal sio timu ndogo. Al Hilal ni timu ambayo kila mwaka inashiriki mashindano ya klabu bingwa ngazi ya makundi. Ukiangalia Simba wamecheza wachezaji wengi ambao sio wa kikosi cha kwanza kwenye mechi ile, lakini ndani ya dakika 45 Simba ilionyesha uwezo mkubwa na tukapata goli moja, goli zuri. Lakini pia ndani ya dakika 45 za pili tuliweza kubadilisha wachezaji, tukaingiza wachezaji ambao wanakaa benchi, wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, lakini pia wameenda kuonyesha uwezo wachezaji ambao wameenda kutengeneza mechi ile kwenda kuishia 1-1. Ukiangalia unaweza kusema Simba ameruhusu goli wakiwa timu pinzani ikiwa pungufu, lakini sio jambo la kushangaza. Una timu iko pungufu uwanjani na inaweza kwenda kushinda. Hata Simba tushai kufungwa miaka 5 nyuma nadhani au 6, tushai kufungwa na Polisi. Simba tukiwa pungufu, yani Polisi wakiwa pungufu, lakini pia Simba tushai kuifunga Yanga, Simba tukiwa pungufu. Kwa hiyo kuwa pungufu mchezaji mmoja sio tatizo. Tatizo nakuja kuangalia wachezaji wanacheza vipi. Kiangalia Simba ya msimu huu, mimi inanipendeza sana kwenda kuiangalia. Angalia hata mashabiki wengi wanafurahi kuiona Simba inavyocheza. Tumeenda kucheza na Al Hilal, mechi ya kirafiki, lakini uwanja ulijaa. Kwa hiyo kuizungumzia tunzo ya kocha wetu kupata tunzo bora ya mwezi, ni kocha ambaye ameonyesha kila kitu. Ukiangalia benchi la ufundi wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Hata ukiangalia tumeenda kucheza na Al Hilal tukiwakosa goalkeeper namba 1, tukamkosa goalkeeper namba 2, lakini kitu alichokifanya Aishi Manula kimewashangaza hata kocha wa magolkipa, kimemshangaza hata kocha mkuu Fadlu Davids, lakini pia kimewashangaza mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka. Jambo alilofanya Manula ni kubwa sana katika ile mechi ya kirafiki. Ameonyesha ubora wake mpaka kocha wa makipa anaumiza kichwa, aanze nani? Aanze Spiderman Musa Kamara au aanze Manula au aanze Al-Salim. Kwa hiyo unaangalia benchi la ufundi wameenda kuitengeneza timu ya Simba ambayo yenye ushindani. Ukiangalia golini kuna ushindani wa namba. Ukiangalia beki yuze alivyocheza Nouma, Ni beki ambaye anashambulia, anakaba, lakini angalia Kijiri alipofanya kazi, angalia Duchu alipoingia alipofanya kazi, mwangalia hata Karabu kipindi cha kwanza ametulia, yani amecheza kama vile anavyocheza Hamza. Kwa hiyo unaiangalia benchi la ufundi wameenda kuitengeneza Simba kuwa ni Simba ya ushindani. Msimu ulioisha tukimtoa Chama tunaangalia kwenye benchi anaingia nani. Ukimtoa Kibu Dennis unaangalia kwenye benchi anaingia nani. Ukimtoa Baleke unaangalia kwenye benchi anaingia nani. Lakini msimu huu hata kama unamtoa Musa Kamara unaangalia kwenye benchi kuna goalkeeper wa timu ya taifa Ali Salim, kuna goalkeeper ambaye hajaitwa timu ya taifa lakini kiwango chake ni cha kucheza timu ya taifa Ea Manula. Lakini ukiangalia hata kule mbele unamwangalia una Mkwala ameitwa timu ya taifa, lakini kuna mchezaji ambaye amekuja amemwambia Mkwala kaa tayari, ukitoka mimi naingiza moto. Anaitwa Lionel Messi Ateba, ameonyesha kiwango kikubwa sana ile mechi. Mimi namuita Lionel Messi Ateba kwa sababu magoli yake anayofunga kama ni Lionel Messi yule wa kipindi kile cha Barcelona.
Umeyaona mengine Uchebe?
Na nini?
Magoli yake mengine umeyaona kama Lionel Messi?
Yani lile goli aliloshinda na Al Hilal, hata kocha Ibenge alilishangaa kwa sababu ilipigwa cross, yeye alikwenda kukandamiza tu. Yani magoli yanayofungwa na wachezaji bora kina Ronaldinho, umeona kina Iniesta, magoli yale hawezi kufunga kina Mzize. Yale magoli hawezi kufungwa kina nani hawa Dube. Yani Dube nafasi 10 anapata nafasi moja, lakini Lionel Messi Ateba nafasi 7 anapata nafasi 6. Kwa hiyo kiangalia Mkwala kweli kazini kwake kuna kazi. Huyu jamaa Lionel Messi Ateba juzi alivyocheza mimi amenifurahisha sana, lakini pia kocha ana machaguo mengi. Huyu Mkwala ana uwezo wa kumchezesha pembeni, alafu huku pembe ya namba 11, na alafu Balua akacheza namba 7, na alafu Mkwala akacheza pale namba 9. Namba 10 Jean Charles Ahoua mchezaji bora wa mwezi. Lakini namba 8 kuna mtu ambaye hazungumzwi lakini ni mtu hatari sana, Fernandez. Umeona Dibra. Huyu ni mchezaji ambaye sijui kama tutakaa naye hata mwaka mmoja pale. Hata hii ligi inapokwenda nusu msimu huu Simba ikaingia katika michuano ya kimataifa, inawezekana hata msimu unaokuja basi Fernandez akaenda akacheza kwenye timu nyingine. Kwa
Ukiwa kwa namna ambavyo unamzungumzia Ateba, ukiwa na maana kwamba huenda akawa amekwenda kuziba pengo la Clatous Chota Chama aliyeondoka katika klabu ya Simba
pengo la Clatous Chama alijazibwa na Ateba na Fernandez.
na Fernandes.
Lakini Fernandez ameongeza vitu. Unajua Chama alikuwa na mpira ambao kupozesha, akishauchukua ule mpira ukifika eneo lake anapozesha, anaanza kurudisha nyuma. Lakini huyu Ateba mpira ukifika kati anabadilika, anakuwa kiungo mkabaji, ana uwezo wa kukaba, lakini mpira ukivuka ile chaki ya katikati anakuwa ni mshambuliaji. Lakini huyu Fernandez ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Unajua Chama alikuwa hana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo ukimfananisha, ukimchukua Chama na Fernandez, yani Chama amepitwa vitu vingi vingi sana na Fernandez.
Chama anashinda kupiga mashuti ya mbali, na katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa na Young Africans alifunga goli la faulo.
Goli la faulo na goli la shuti la mbali na mpira wa shuti la mbali ni vitu viwili tofauti. Unajua mpira wa faulo unautenga, ukishautenga unamwangalia goalkeeper kakaa vipi, kama unapiga ndizi unapiga vipi, yani ni tofauti na goli ambalo mchezaji mpira na dribble alafu anapiga shuti, yani ni vitu viwili tofauti. Hata sisi saizi unamzungumzia Balua, ni mpigaji wa faulo mzuri, lakini magoli ya faulo na magoli ya mpira unatembea, yani yule mchezaji anavyotembeza ule mpira alafu akapiga shuti, goli lake linakuwa ni mzuri sana kuliko mpira wa kutenga. Kwa hiyo Fernandez amemzidi vitu vingi sana Chama. Sisemi kama Chama alikuwa sio mchezaji mzuri pale Simba, lakini vitu alivyokuja navyo Fernandez ni vitu ambavyo ni adimu, hatukuviona kwa Chama. Lakini pia huyu Fernandez ndio yeye mwenyewe alihitaji ile jezi namba 17. Sio kama amepewa na viongozi, sio kama benchi, yeye mwenyewe alihitaji, kwa sababu yeye aliangalia klipu za Chama na aliangalia mashabiki wa Simba walivyokuwa wanavyomuimba Clatous Chota Chama, akasema mimi nahitaji hii jezi namba 17 niivae mimi mgongoni, ili machungu, ili mawazo ya mashabiki wa Simba kumwaza Chama yafutike.
Yeye mwenyewe alihitaji.
Kuanzia leo, tangu aanze kukanyaga mpira Fernandez Dibora, basi Mavambo tumemsahau kabisa Chama. Yaani uwezo wa huyu mchezaji na Chama yani ni sawa na Fernandez mmoja, Chama wakawa 17. Asa yani nakwambia ukweli ndugu yangu, kwa sababu kwanza ni mchezaji mwenye nguvu, ni mchezaji mwenye ball control, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia timu inapokaba.
Chama hawa hawa.
Unajua ukiwa na mchezaji kama Jean Charles Ahoua, ukiwa na mchezaji kama Mukwala, ukiwa na mchezaji kama Lionel Messi Ateba, ukiwa na mchezaji kama Fernandez, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia na wana uwezo wa kukaba. Unajua Simba ya msimu wa mwaka jana, msimu ulioisha, tulikuwa hatuna timu, sio kama timu mbaya, tulikuwa na wachezaji ambao hawana uwezo wa kukaba. Unamwangalia Chama alikuwa hana uwezo wa kukaba, unamwangalia Fred Michael hana uwezo wa kukaba, unamwangalia huyu Willy Somba Onana alikuwa hana uwezo wa kukaba.
William Somba Onana.
Lakini angalia Balua saizi, muangalie Mutale, muangalie Fernandez, muangalie Mukwala, ni wachezaji ambao wakati wa kwenda kushambulia wanaenda wote kushambulia, wakati wa kwenda kukaba wanakaba wote. Na wale Al Hilal kama sio ubora wa Simba, yani kama ingelikuwa Al Hilal wanacheza na Yanga wakiwa pungufu vile vile, Yanga ingepigwa hata goli 3.
Kwa nini sasa?
Unaangalia timu jinsi ilivyokuwa inavyocheza, wale Al Hilal wana mchezaji mmoja jezi namba 8. Yani mimi nimependa sana ule mchezaji, kama msimu huu hata msimu mwakani unaokuja tuje tumuite pale Msimbazi. Ni mchezaji ambaye anatoka nyuma, ana uwezo wa kupiga chenga wachezaji watatu, ana uwezo wa kwenda kushambulia, ana uwezo wa kukaba, lakini pia ni mchezaji ambaye ana spidi kubwa sana. Yule mchezaji jezi namba 8 jina lake nimemsahau. Lakini pia angalia goalkeeper wao Fofana, ni goalkeeper ambaye bora na ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuwapanga mabeki wake. Kwa hiyo unacheza na timu bora. Mwangalie hata angalia benchi la ufundi la Al Hilal, Ibenge ni kocha ambaye ana uzoefu wa michuano ya klabu bingwa, ana uwezo wa kucheza michuano ya kimataifa, na ndio maana Ibenge aliomba Simba. Kwa sababu gani aliiomba Simba? Alishaiangalia Simba na anajua nikicheza na Simba kuna kitu navuna. Yaani Simba iko shirikisho, Al Hilal iko klabu bingwa, lakini Ibenge ameiomba Simba ije impe ujuzi wa kucheza michuano ya kimataifa. Na unajua tumetenda kucheza timu na klabu bingwa na ilianza chini na kuna timu moja wakaitoa Al Hilal, wamepangiwa na timu moja ya Ivory Coast kuelekea makundi. Kwa hiyo tumepata testi mzuri sana kucheza na Al Hilal.
Pengine hamuoni kwa matokeo ambayo mmepata ya sare na ukilinganisha kwamba Al Hilal wao walikuwa pungufu, pengine hili aliwatia hofu kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho, ili hali imecheza na timu ambayo wako pungufu, lakini mkashindwa bado kupata matokeo. Haikutii pressure wala wasiwasi wote?
Hiyo hainitii pressure kwa sababu nimecheza na timu ya klabu bingwa. Sisi Simba saizi tu tunazungumzia shirikisho. Klabu bingwa tujue kuna miamba, lakini pia ni ubora wa Al Hilal. Yaani kwenda kushinda goli wakiwa pungufu, unaenda kuiangalia Al Hilal ikiwa ni bora. Lakini pia tuisifu Simba, tumeifunga Al Ahly wakiwa 11 na sisi tukiwa 11. Kwa hiyo ni mpira ulikuwa mpira mzuri. Kwa hiyo ukisema tumeingia hofu kufungwa goli moja na Al Hilal wakiwa mapungufu, sio swala la kuliongelea. Lakini pia sisi tulifunga Al Hilal tukiwa 11 na tulifunga Al Hilal tukiwa na wachezaji nusu na robo wa kikosi cha kwanza. Walipopata goli la kusawazisha tulikuwa na wachezaji robo wa kikosi cha kwanza. Ina maana kipindi cha pili wale wa kikosi cha kwanza wengi tuliwatoa. Umeona hata goalkeeper wetu Abel ni goalkeeper namba 4. Umeona ukiangalia kina Duchu ndio anakuja kupata goli Al Ahly. Kwa hiyo wale wachezaji kina Shemalon Fondo tuliwatoa, umeona kina Kapombe tuliwatoa, tukatoa kina Fernandez pale katikati, kuna Mzamiru ndio wanakuja kupata goli. Walikuja kupata goli dakika zipi na uwanjani kuna wachezaji wa aina gani? Kwa hiyo ni lazima tuisifu Simba. Na hapa niwaambie tu mashabiki, Simba tulipocheza na APR, niwakumbushe, watu walianza kuiponda Simba, watu wakasema APR si daraja zuri kwa kipimo cha Simba Sports Club baada ya kuwafunga goli 2. Lakini APR ile ilikuja kutuonyesha ubora wa APR walipokuja kucheza na Azam. Umeona watu walikuwa washajenga mawazo kwa Tanzania, ukimtoa Yanga unampata Azam. Wao watu walituponda sana kucheza na APR katika tamasha letu. Lakini APR akakuja kucheza na Azam. Nani aliingia raundi ya pili? Unamkuta APR aliingia raundi ya pili kwa kishindo, kaenda kushinda goli 2-0 nyumbani kwake. Kwa hiyo hata ile Al Ahly unavyoiona vile leo hii, mwaka juzi, sio miaka zamani, mwaka juzi Yanga kwenye ubora wake anatolewa na timu ile ya Al Hilal hapa 1-1, kule anaenda kutolewa. Kwa hiyo sisi tumecheza na timu bora. Kwa hiyo haya maneno ya kusema sijui walikuwa pungufu ni maneno tu ya mashabiki, lakini Simba tulikuwa tuko bora, tuko vizuri. Mimi niwatakie tu mashabiki wa Simba Sports Club, kama tulivyokwenda kwenye mechi ya Al Hilal na mechi zile mbili za ligi, tukaisapoti Simba, tuingie uwanjani kwa nguvu moja kwenda kuishangilia Simba Sports Club. Simba sasa hivi ina raha. Hata ukienda ukitoa kiingilio chako cha shilingi 10,000, basi unapata raha ya ile Simba, unapata ladha ya ile Simba. Tumeufanya uwanja wa KMC kuwa maarufu. Yaani uwanja wa KMC unakuwa kama ni uwanja wa Simba. Sasa hivi wale watumiaji wa uwanja wa Azam, wale watu wa Azam wanataka Simba irudi pale, lakini sisi sasa hizi tunaenda kutangaza uwanja wa KMC, na uwanja wa KMC una wawekezaji wa pale uwanja wa KMC wanataka baada ya msimu waondoshe baadhi ya nyumba pale wautanue kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo hii unaangalia ubora wa mashabiki wa Simba, unaangalia ubora wa timu ya Simba.
Hapo kwenye ubora na mashabiki wa Simba tukushukuru sana.
Asante.
Shukrani sana.